KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa Kasaco TV, hapa tupo Gongo la Mboto, Tanzania. Tuko hapa kwenye jambo la kitaifa tukiwa tunafahamu fika kuwa siku ya tarehe 2 ambayo ni Jumamosi, jambo kuu la kitaifa, historia inakwenda kuandikwa katika ardhi hii ya Mama Samia, ardhi ya Mama Kizimkazi. Si jambo jingine bali ni ufunguzi rasmi wa michuano ya CHAN ambayo yatafanyika hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa kubwa na kwa kipekee kabisa Tanzania tukiwa tumepewa nafasi ya ufunguzi na kuhosti michuano hii ya CHAN. Tupo hapa Gongo la Mboto kama unavyoweza kutazama hapa, shamra shamra zikiwa zinaendelea, hamasa wako hapa wakiwa na shangwe kama lote, wakihakikisha wanaisapoti timu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika mchezo huo. Na hapa nipo na mmoja wa sapota ambaye yeye wakati nimeonana naye hapa ananiambia anafurahi kweli kweli. Bana, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Jina lako kwanza?
Naitwa Pado MC, African Choice, African Voice.
Pado MC bwana, wakati nakuita hapa ulikuwa umefurahi sana. Nini? Niambie ulikuwa unafurahi nini?
Nimefurahi na mengi sana.
Kama
Nikianza kusema furaha yangu hapa tutamaliza kipindi, ila nataka nikwambie tu kwamba maandalizi ya CHAN tumejiandaa vizuri na tuko vizuri. Wananchi tu wahamasike zaidi, kwa sababu hamasa imekuwa kubwa sana. Jezi wanapewa bure, tiketi bei rahisi, waje tu kwa Mkapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya taifa na kuhakikisha bilioni ya mama tunaichukua. Yeah.
Wakati tunaendelea na hizi hamasa, mwitikio unauonaje kwa maeneo yote ambayo tumezunguka?
Tumezunguka maeneo mengi sana, lakini Gongo la Mboto kama ina kitu. Hii Gongo la Mboto kama ina kitu, wewe mwenyewe unaona watu wanagarauka chini hapo. Watu kama wote, wasanii wakubwa wakubwa kina Fobi, Semaji Ahmed Ali, watu tofauti tofauti wapo, Ndimbo mwenyewe. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, watu wamehamasika na mimi na imani kombe linabaki nyumbani.
Na maana kombe linabaki nyumbani ni kauli mbiu ambayo tunaitumia. Wewe kwa jinsi ambavyo umekiona kikosi, jinsi ambavyo kimecheza mechi dhidi ya Senegal, unaona ikifungua vizuri dhidi ya Burkina Faso?
Unaweza ukarudia ndugu mwandishi.
Nakwambia wakati umetazama kikosi kilivyocheza dhidi ya Senegal, unaona tukifungua vizuri dhidi ya Burkina Faso?
Yaani nikwambie tu, kabla ya kucheza hiyo mechi tarehe 2 tulikuwa tumeshaanza kucheza mechi za kirafiki. Ukiangalia mechi za kirafiki mpaka beki anafunga Ibrahim Bacca. Mimi ni msanii wa Young Africans, lakini niko hapa kuiwakilisha CHAN na furaha kuanzia ule ukuta wa nyuma wote umetoka Yanga. Kwa hiyo nina uhakika hata ndugu zangu wa Simba nimewaambia kama unatafuta sehemu ya kujificha.
Tuizungumzie zaidi Taifa Stars kwa maana ni jambo la kitaifa.
Sawa sawa. Ndio nawaambia jambo hili la kitaifa ndio sehemu ya kupatia furaha, hakuna sehemu nyingine. Tuhamasike, uwe wa Yanga uwe wa Simba, Azam na Mungo, tujae kwa Mkapa pale mechi ya ufunguzi. Tuwaonyeshe Waafrika kwamba nini maana ya Taifa Stars, nini maana ya timu bora, nini maana ya kuwa mwenyeji nyumbani.
Zungumza na Watanzania ambao wako nyumbani ambapo zimesalia siku chache, lakini wenyewe bado hawana ile dalili ya kuingia kwa Mkapa siku ya ufunguzi. Tuko tumepewa nafasi adhimu kabisa ya kufungua shindano hili.
Bicha kuambia waache tabia ya kugombea remote nyumbani na watoto, kwa sababu kugombea remote ama kuzima TV ama yani watakuwa ufunge milango, washa jombo, twende uwanjani. Si mechi ya kulala nyumbani. Kwa Mkapa sio mbali, kuna SGR unapanda tu unakuja na kurudi. Serikali imetengeneza mazingira rafiki ambayo kuhakikisha mtu asitafute sababu ya kutokuja, labda aumwe. Iko hivyo.
Sawa bwana, shukrani.
Asante sana.
KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.